Inua mkono wako juu namna hii.
Haleluya. Unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite. Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke.
Mwambie Mungu neno moja mchana wa leo. Mwambie Bwana unahitaji anene na wewe kwa njia gani? Unataka aguse wapi katika maisha yako? Unataka atembee na wewe kwa staili gani? Umekwama mahali gani? Umefika mwisho mahali gani? Na leo hii unataka Bwana akutendee nini? Yuko tayari kutenda mambo yaliyo makubwa. Yuko tayari kukuinua, yuko tayari kukubariki, yuko tayari kukuponya. Hata kama umeteseka, umechukua muda gani, Bwana yuko pamoja na wewe, anakupigania, anakutetea. Ndio maana tuko mahali hapa. Anataka kutubariki, anataka kutuinua, anataka kugusa maisha yetu. Ukiwa tayari leo hii, Bwana anaenda kukugusa. Ukiwa tayari leo hii, Bwana anaenda kukufungua. Sasa ni kuwa tayari wakati mtumishi wa Bwana anaponena, wakati tunapozungumza mahali hapa, Bwana anaenda kuachilia mbingu. Mbingu zinaenda kunena kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Baba, pokea sifa Bwana. Tizama imekupendeza asubuhi ya leo Baba, tunapoenda mezani pako, Mungu wangu, gusa watu wako sasa. Imefika wakati wa kutugusa, imefika wakati wa kutembea nasi, imefika wakati wa kuangalia mahitaji yetu Baba. Kila mmoja, hatuna nafasi na shetani, hatuna nafasi na kuzimu, hatuna nafasi na mapepo, hatuna nafasi na laana, hatuna nafasi na mikosi. Baba, tunakutetea Baba, tunalisifu jina lako lenye uponyaji, lenye nguvu. Asante kwa sababu unaenda kunena nasi. Kwa jina la Yesu ninaomba na ushukuru. Amen. Tupigie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Wacha nimshukuru Mungu na kuwakaribisha katika ibada ya leo. Ninajua ni ibada nzuri ambayo Bwana anaenda kutenda kitu. Wewe ndio Mungu anaenda kutenda na wewe kitu. Kwa hiyo amini kuna kitu ambacho Bwana anaenda kutenda kama utakuwa wazi. Sikiliza sauti ya Bwana. Sikiliza Mungu anataka kunena nini. Labda mtumishi wa Bwana ameandaliwa kwa ajili yako wewe peke yako ndani ya kanisa hili. Labda ameandaa kwa ajili ya wewe unayefuatilia mafundisho haya. Kwa hiyo Bwana anaenda kunena nasi. Fungua moyo wako akanene nasi. Labda ni wewe. Weka mawazo yako mbele za Bwana. Weka mawazo yako mbele za Bwana. Hata kama umepitia shida, hata kama umeteseka, wakati wa Mungu ni huu sasa. Namshukuru Mungu, nimemwona Mungu wakati tumekuwa na ziara ya kwenda Ugwedhi, tumekuwa na semina ya siku 3 pale. Nimeona Mungu akitenda muujiza. Nimeona watu wakifunguliwa mahali pale. Tulikuwa kwenye semina, sio mkutano, sio crusade, lakini nimeona Mungu kwa wale watu tulikuwa nao, Mungu ametenda sana muujiza mahali pale. Watu walifunguliwa tabaka tofauti tofauti sana. Najua katika hiyo ziara kuna kitu ambacho Mungu amekipanda mahali pale. Na kuna shuhuda ambazo Bwana hata amethibitisha mahali pale. Kwa hiyo leo hii tegemea, kuna baraka, kuna amani katika nyumba yake. Na wewe unayetusikiliza, fuatilia tu, utaona nini majibu ya Mungu yanakujibu kwa mahitaji yale ya moyo wako. Hisi kuwa mbele za Bwana. Ninahisi kuguswa na Mungu. Ninahisi, yani ninahisi sijui niseme nini kwa yale Mungu anatutendea. Kwa yale Mungu anatutendea sijui nitasema nini. Anatutoa katika viwango vingine na kutupeleka katika viwango vingine. Na Mungu atatoa katika viwango vingine na tukaenda kwenye viwango vingine kupitia wewe.
Bwana asifiwe kanisa. Hebu punga mkono wa salamu nzuri. Nimewamisi takribani miezi 4. Nilikuwa hapa kabla ya Pasaka. Ninawaleteeni salamu kutoka Jamhuri ya Watu wa Tanzania katika jiji la Mwanza. Wangapi wanasikia salamu hizo?
Vile vile pokeeni salamu nzuri kutoka kwa mama mchungaji, mke wangu. Alisema nikisimama kwenye mimbari ya ICC hapa Hispania, mpokee salamu zake. Tafadhali pokea salamu za mama mchungaji. Tunaendelea vizuri, Bwana amekuwa mwema. Namshukuru Askofu Marco ambaye amekuwa mshirika mzuri. Kama alivyosema, tulikuwa kule Ogwedhi semina ya siku 2-3. Tumeuona mkono wa Bwana ukifanya kazi nzuri na Bwana amejidhihirisha. Baadhi ya watu wamefunguliwa, watu wameokoka, wameacha udini na wanatembea kama Wakristo ambao wameokoka. Sema amen. Asubuhi ya leo nina ujumbe mfupi sana na ninataka unisikilize. Yawezekana katika maisha yako nikikuuliza historia ya Ukristo wako utanieleza mambo mengi sana. Utasema uliokoka miaka 70 kweusi huko, koka mwaka 2000 na kadhalika. Lakini kuna jambo moja inawezekana umeshindwa kujijua uko wapi. Na siku ya leo nataka niongee na wewe kwa ufupi sana, na hata verse nitakazozisoma ni zile za kawaida, lakini hapo ndipo palipo na kitu kikubwa. Msomaji wangu wa kwanza atanisomea kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 peke yake, na baadaye atatusomea msomaji wa pili atatusomea kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. First Peter chapter 2 verse 9 to 10. The book of Matthew Gospel 6:33. Atasoma pale kisha nitakueleza kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni upi. Nitahubiri kwa muda mfupi sana siku ya leo, nisikuchoshe. Kama msomaji upo, karibu sana usome.
Nasoma Mathayo 26.
Mathayo 6. Mathayo 6:33.
Nasoma Mathayo 6:33. Nasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Asante. Kisha tusomee waraka wa kwanza wa Petero 2:9 hadi 10. Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 naanza. Bali nyinyi ni mzao uteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Bwana na alibariki andiko. Wote tuseme amen. Siku ya leo nataka niongee na wewe juu ya kichwa kinachosema kujiunganisha na mbingu. Sema kujiunganisha na mbingu. Sema kujiunganisha na mbingu.
Kujiunganisha na mbingu.
That is to be heavenly connected. Kwa nini kujiunganisha na mbingu? Kitabu cha Mathayo hiyo tuliyosoma sura ya 6 na mstari wa 9 hadi 10 inasema, bali utafuteni ufalme wa mbinguni. Sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10 inasema, basi nyie mnaposali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe.
Ibada yoyote duniani inapoanza, sala yoyote duniani iliyo na connection na Mungu, lazima ufalme wa Mungu ushuke. Piga makofi kwa ajili ya hiyo. Lazima. Na kama ufalme wa Mungu hautashuka, you are not heavenly connected. Huwezi ukaomba na ukajibiwa because you are not heavenly connected. Wacha mambo ya kuombaomba tu. Ukifika tu unaanza kuomba, kabla haujaita mbingu itelemke ianze kusema na wewe. Ndio maana Yesu akasema niwafundishe kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, kwanza jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ndipo mambo mengine yatimizwe. Sema haleluya. Kwa nini ninasema to be heavenly connected? Kwa nini ninasema tuunganishwe na mbingu? Watu wengi wanafanya mambo yao yanakosa kuwa na misingi ya Mungu, yanakosa kubarikiwa kwa sababu hawajajiunganisha na mbingu. Siri ya Mungu ni ufalme wa Mungu uje kwetu. Yesu akaulizwa na wanafunzi, akawauliza, je, ufalme wa mbinguni uko wapi? Wakashindwa kujibu. Yesu akawaambia, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa connected. Alitaka wawe connected, alitaka waungamanishwe. Kitabu kile cha Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia imetueleza kwamba sisi ni uzao mteule. Huwezi ukawa mzao mteule bila kuwa na DNA ya mbinguni. Huwezi ukawa mwana wa Mungu bila na kuwa na DNA ya mbinguni. Ndio maana akasema, nyie mliookoka, nyie wa Kristo, mkiwa connected to heaven, sasa mnakuwa uzao mteule, the chosen one, the chosen nation. Bwana asifiwe sana. You are very peculiar. Watu maalum lazima wawe connected na mbingu. Sema amen. Sema amen. Mambo yako yameharibika, huwezi ukafaulu, unaanzisha jambo haliendi, shida ni moja, are you connected? Je, umeunganishwa na mbingu? Mbingu zikinena utafaulu. Mbingu zikinena utashinda. Mbingu zikinena utainuliwa. Mbingu zikinena utashinda vita. Mbingu zikinena utamkanyaga shetani. Mbingu zikinena utatembea kifua mbele. Mbingu zikinena. Sema haleluya. Sema haleluya. Nampenda Yesu. Juzi nilipofika hapa nikamkuta bishop anang'ang'ana sana kupanga viti hapa ndani. Nikamuuliza imekuwaje? Akasema hata mimi nimeshangaa. Nikamwambia kwa nini umeshangaa? Sinafikiri mlipiga budget. Akaniambia hakuna cha bajeti hapa. Haya mambo yametokea tu ghafla. Nikamwambia hapana, hii ni heaven Connection. Hii ni connection ya mbinguni, imemgusa mtu fulani akawa connected na Mungu, akaambiwa peleka, kwa sababu kuna nyumba ya wateule, nyumba ya wana wa Mungu. Unatakiwa uwe connected to heaven. Sema haleluya, sema haleluya. Inua mikono yako miwili, piga makofi kwa sababu ya muujiza huo. Watu walioungamanishwa na mbingu hawahitaji kuhimizwa, hawahitaji kuambiwa leta hii. Mbingu inanena juu yao, wanafanya mambo. Challenge, changamoto. Muulize mwenzako, umejiunganisha na mbingu? Muulize, umejiunganisha na mbingu? Halafu mwambie, mbona hatuoni matendo? Rudia tena, umejiunganisha na mbingu? Mbona hatuoni matendo? Piga makofi, haleluya! Bishop, huu ni mwanzo. Kuna vitu Mungu anataka kuviinua katika viwango vya juu. Wewe umekaa kwenye kiti ambacho ni high class, halafu unataka kuja kanisani na kutoa shilingi 50 au shilingi 20. Shame on you in Jesus name. Hiyo imekuwa ngumu, si ndio? Imekuwa ngumu eh? Sikia bwana, huwezi ukavaa suti na ukavaa yebo yebo. Sema haleluya. Mimi nikienda na wewe umevaa t-shirt, mimi hata kama sio mwenyeji, mimi ndio nitapewa kiti na wewe ndio kijana mkwe utaambiwa kalia plastiki, wacha akae huyu jamaa, maana wanategemea kitu kutoka kwangu. Mwambie mwenzako, inuka bwana, acha mchezo. Haleluya. Ukiwa connected, wewe utapita kama mwana wa mfalme. Hebu rudia pale kidogo. Rudia hiyo pita kwamba watu walio heavenly connected wanaitwa kina nani? Sema haleluya. Katika Petero hiyo, hebu sikiliza kwa makini bwana, nimewambia leo sitakuchosha. Hiyo Petero,
Petero wa kwanza, sura ya pili,
kitabu cha Petero wa kwanza sura ya pili Subiri kidogo, tunataka twende na wewe polepole.
mstari wa 9 mpaka wa 10.
Leo nilisema sitahubiri sana, ninataka tu watu wajifunze kitu tuweze kujua. Petero wa kwanza mstari wa pili, sura ya pili mstari ule wa 9 hadi wa 10. Ehe, hebu tusomee.
Bali nyinyi ni mzao mteule.
Bali ninyi ni mzao mteule. Sikia kidogo, tulia tu pale. Siku moja katika kitabu cha Yohana Injili sura ile ya 3 mstari wa kuanzia wa 3 mpaka mstari wa 5, Mfarisayo mmoja aliyekuwa kama wewe, mtu wa dini, hajui kuna connection ya mbingu, akamwendea Yesu akamuuliza, nifanye nini ili niende mbinguni? Huyu alikuwa amemisi mbingu kwa akili yake, hakuwa na uhakika hata ataenda mbinguni au anakubalika. Akamuuliza, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Nini maana yake na hii? Tumeambiwa sisi ni uzao mteule. Yesu anasema usipozaliwa mara ya pili si mteule. Endelea sasa.
Ukuhani wa kifalme.
Ukuhani wa kifalme. Mfalme maana yake ni mtu mwenye mamlaka, mtu aliye na sifa, mtu mwenye heshima, mtu aliye na uwezo wote.
Mkristo aliye connected na heaven, aliyejiunganisha na mbingu, yeye anatoka katika ukuhani mteule. Ningekuwa mimi ningejipigia makofi
Amen, amen, amen.
na vigelegele. Bwana wewe
Amen, amen, amen.
unakaa una wasiwasi. Kwani mtoto wa Ruto kama angetokea hapa, si mungeanza kusimama kwenye viti tu mumwachie? Eti ni mtoto wa Prezo, njoo ukae bila hata kuambiwa. Sasa wewe ni mtoto wa ukuhani wa Mungu. Endelea.
Taifa takatifu.
Taifa takatifu. Ina maana tumeoshwa na damu, tukatakaswa na Roho, tukawekwa huru. Taifa takatifu. Huwezi ukawa umejiungamanisha na mbingu na ukakosa kuwa mtakatifu. Shida yako ni moja, wewe sio mtakatifu. Utajiunganishaje na mbingu? Na mbinguni wanasema mtakatifu, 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 mtakatifu ndiye Bwana wa mabwana. Sema haleluya.
Amen.
Malizia.
Watu wa milki ya Mungu.
Watu wa miliki ya Mungu, watu wanaotawala pamoja na Mungu, watu wanaotawala pamoja na Yesu ni watu ambao wamejiungamanisha na mbingu. Na shangaa wewe hulali, eti unalala kwa wasiwasi. Kwa nini? Hujajiungamanisha na mbingu. Jiungamanishe na mbingu, utalala usingizi wa pono. Malaika watakulinda, watakuwekea misingi ya ulinzi, kwa sababu uko connected.
Amen. Amen. Amen, amen, amen.
Piga makofi wewe, acha mchezo bwana. Nimesema nitaongea na wewe mambo simple, lakini lazima yakuguse, kwa sababu hujui wewe uko connected wapi. Mwezi huu wa 8, kihistoria watu wanafanya dhabihu mbalimbali, dhabihu za damu. Ndio maana kuna ajali nyingi barabarani, kuna shida nyingi. Hao watu wamekuwa hell connected, wamejiunganisha na kuzimu. Kuna damu zinatakiwa kuzimu, kuna maisha yanatakiwa kuzimu, kuna mapepo yananyonya damu kuzimu. Ukiacha kujiunganisha na mbingu, utajiunganisha na kuzimu. Muulize mwenzako, ni gani yako? Muulize tena, yako ni gani? Sema haleluya.
Amen.
Nilikuwa najaribu kuongea kale ka Kiswahili ka Kikenya, yako ni gani? Haleluya. So nipigie makofi kidogo bwana wewe. Malizia, malizia.
Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Kaa chini. Mpate kuzitangaza fadhili za Bwana aliyewaita kutoka gizani mwende nuruni, ili Bwana awafanikishe. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamejiungamanisha na mbingu. Kwa sababu ya wakati sitaki kusoma. Eliya, kisoma katika kitabu cha Wafalme, anasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliweza kuita moto kutoka mbinguni na ukashuka ukayalamba madhabahu. Eliya alikuwa heavenly connected, alijiunganisha na mbingu na mbingu zikanena juu yake. Ndio maana siku Eliya kazi iliisha, hakuishi duniani, alichukuliwa na gari la moto Mpaka akapaa kwenda mbinguni. Unatakiwa kujiungamanisha na mbingu ili kwa wakati usiofaa, usiotambulika, usiojulikana, Bwana akutwae kama Eliya. Sema haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba wakati wa dhiki kuu utakapofika, wawili watakuwa wamelala, mmoja atanyakuliwa na mwingine atasalia. Wawili watakuwa shambani wakilima, mmoja atatwaliwa na mwingine atabaki. Wengine watakuwa safarini, mmoja atatwaliwa na mwingine atabaki. Kwa nini? Wale ambao wamejiungamanisha na mbingu kwa dakika moja watanyakuliwa waende, hawataguswa na dhiki kuu. Ninakusihi asubuhi ya leo ujiungamanishe na Bwana ili akutetee. Siri ya kujiunganisha na Bwana tunataka tuangalie katika kile kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, tusomee pale ili uweze kujiunganisha na mbingu. Warumi 12:1 hadi 2 inasemaje?
Warumi 11.
Warumi 12:1 hadi 2.
Warumi 12:1 hadi 2 inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu na ya kumpendeza Mungu,
takatifu na inayompendeza Mungu,
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Na hiyo ndio ibada yenye maana. Kaa tu. Andiko hilo bado linasema ili tuwe heaven connected, ili tuwe tumejiunganisha na mbingu, sharti tuitoe miili yetu ifanyike ibada. Muulize mwenzako, mwili wako ni ibada ya Mungu kweli? Muulize kama mwili yake ni ibada, kwa sababu wengine hata mna ahadi za kwenda kufanya mambo mabaya mchana wa leo, na wewe unasema mwili wako ni ibada. Pole. Sema amen. Nisipokuambia utaumia. Ili uwe connected na mbingu, mwili wako lazima uwe ni sehemu ya ibada, tena takatifu. Akaongeza ndiyo ibada yenye maana. Kumbe kuna ibada zisizokuwa na maana. Hey. Ni matumaini yangu kwamba ICC lazima tuwe ibada zenye maana. Kama wewe ni ibada yenye maana, inua mkono wako juu. Wengine wamesita. Wewe bwana, inua kabisa juu. Lazima uwe ibada yenye maana, kwa sababu ukitaka kuwa connected unakuwa ni ibada yenye maana. Ndio maana ukiteremka chini anasema kwamba wala msifuatishe mienendo, mitindo ya dunia hii. Mnatakiwa muwe connected na mbingu peke yake. Ukiwa connected na mbingu hautaogopa. Matendo ya Mitume, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo hatutasoma. Stefano aliyekuwa connected na mbingu akawahubiria Wayahudi, akawaambia tubuni, ufalme wa Mungu umekuja. Yesu ni Bwana, amesulubishwa lakini ni Mwokozi. Wayahudi wakasema wewe ni mchezo, wakachukua mawe wakaanza kumpiga. Lakini kwa sababu alikuwa heavenly connected, alikuwa ameunganishwa na mbingu, akasema wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Wakampiga na mawe, mbingu zikafunguka. Stefano Akamwona Bwana. Piga makofi kwa ajili ya hiyo. Unatakiwa usimame. Watu ambao wameujiunganisha na mbingu si waoga, wanafanya mambo kwa imani kubwa. Mama mmoja anaitwa Hana, baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto, alikuwa ni mke wa kuhani Eli. Soma katika kitabu kile cha Samueli kule, Samueli wa kwanza sura ya kwanza, utapata hiyo ripoti kule. Hana akakaa muda mrefu bila kupata mtoto. Akajiuliza, mimi ni mke wa kuhani, nini kinafanyika? Akapata siri, akasema sasa ninatakiwa nijiunganishe na mbingu. Kulikuwa kuna sherehe nyingi zinafanyika, watu walikuwa wakisherekea. Hana akasema lazima nijiunganishe na mbingu. Akapiga magoti, akamuomba Bwana, mbingu zikamwitikia, akapata mtoto anaitwa Samueli baada ya kujiunganisha na mbingu. Sema amen. You need to be heavenly connected, ndipo utamwona Bwana akitenda kazi. Hebu tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 5. Inawezekana umeshindwa kujiunganisha na mbingu kwa sababu una shida yako mwenyewe binafsi, lakini Musa mtumishi wa Bwana katika vitabu vya sheria vitano, kimoja ni Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na 5, Bwana anasema na kanisa, kuanzia kanisa la kwanza mpaka kanisa katika nyakati hizi za Agano Jipya, anasema maneno haya. Yes.
Kumbukumbu la Torati 6, tunaanza mstari wa 4. Sikiza e Israeli.
Sikiliza wewe kanisa la Isibania hapa, sio Israeli tena, kanisa la Isibania.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana ndiye mmoja. Jamani,
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
sasa ili uweze kujiunganisha na mbingu, jambo la kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, sio nusu. Ya pili,
na kwa roho yako yote
kumbe na kwa roho, yani matamanio, chemichemi, sehemu yako ya uhai, impende Mungu
na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote. Maana yake kwa mali yako, kwa watoto wako, kwa uchumi wako, kwa vitu vyako, kwa elimu yako, mpende Bwana Mungu wako. Keti. Ukitaka kujiunganisha na mbingu, mpende Bwana kwa moyo wako wote. Nimependezwa na waimbaji wa praise. Mmeugusa moyo wangu kwa sababu mmeimba kana kwamba hamtaimba tena, lakini haitoshi. Mnatakiwa mumimine roho zenu kwa Bwana. Mungu anataka kubadilisha, kukufanyia heavenly connection. Kwa nini? Hebu angalia kitabu cha Isaya sura ya 6. Nataka kuwatia moyo hawa waimbaji wetu. Pengine mwingine anaimba tu hapa kwa sababu kiongozi wa kwaya ameniambia nirekebishe sauti, ngoja tu niimbe. Sikiliza. Kuna uimbaji zaidi ya uimbaji.
Isaya
Isaya 6.
6.
Kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, alafu utaruka. Inasemaje?
Isaya 6 tunaanza mstari wa kwanza. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme wa Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Komea pale kwanza.
Huwezi ukamwona Bwana bila kuwa na unganisho lako na mbingu. Isaya aliishi sana, alikaa sana. Mfalme Uzia alikuwa naye muda mrefu, lakini wakati mbingu ziliungamanishwa na yeye, ndipo akaiona ibada ya mbinguni, akaona maserafi, akaona maserafi na makerubi wakimsifu Bwana. Piga makofi, kwa sababu lazima tuwe connected, lazima tuwe connected.
Amen, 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 amen.
Hatufanyi mchezo. Endelea mstari ule usome sasa, uruke uende mstari ule wa 10.
Mstari wa 10 unasema huo.
Hapana, mstari wa 5, pole, mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Komea pale. Keti mama. Ili uwe connected, ili uwe ukaunganishwa na mbingu, lazima umuone Bwana. Sema amen. Amen. Muulize mwenzako, umemuona Bwana katika maombi yako? Umemuona Bwana katika matendo yako? Umemuona Bwana katika biashara yako? Kama hujamuona, hujaunganishwa na mbingu. Wewe unafanya kazi ya manamba. Unasema twende Ulili na uko Hispania. Watu wa Ulili wanapanda wanafika, lakini wewe bado uko Hispania. Twende Nairobi haraka sana. Watu wanaingia kwenda Nairobi. Gari inapokwenda Nairobi unafanya bye bye. Tunatakiwa tuwe connected. Isaya akalia akasema, ndipo niliposema mimi ni mwenye dhambi, ninakaa kwa watu wenye midomo michafu, ambao wanaweza hata kumsengenya mtumishi wa Bwana, ambao wanaweza hata kulitukana kanisa ambalo limewalea na kuwainua. Watu wanatakiwa wawe heavenly connected. Hebu soma chini kidogo, kuna kitu kilifanyika. Isaya alikuwa anataka ashike vizuri.
6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Yes.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Oh, piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Ili uwe connected heaven, lazima midomo yako iokoke, ichomwe. Roho Mtakatifu aondoe, ndipo utakuwa umejiungamanisha na Bwana. Waimbaji, nyie ni watu mnaoimba sifa sana, lakini kama midomo yenu haijachomwa na kaa la moto, hata ukilemba sauti haitoki, haitagusa watu. Lazima midomo ichomwe, kwa sababu unakaa miongoni mwa watu wachafu. Sema amen. Sema amen. Biblia inatuambia hivyo. Ninataka nimalizie kwa kusema, ili uwe connected na mbingu, unatakiwa kumgusa Bwana hata kwa sifa zako. Mguse Bwana hata kwa matoleo. Mguse Bwana hata kwa kuwafariji wenzetu. Mguse Bwana hata katika ujenzi wa kanisa. Mguse Bwana hata katika kuipanua kazi ya Bwana. Bwana anasema jicho la ukarimu Bwana analitamani sana, na Bwana anakwenda kulitengeneza. Biblia inasema Bwana Anamuona mtu yule ambaye amevunjika moyo, ambaye midomo yake haineni hila. Bwana yuko tayari kusema pamoja na wewe. Asubuhi ya leo ninakusihi uwe connected na mbingu, halafu mbingu zitanena kwa ajili yako, zitanena kwa ajili ya watoto wako, zitanena kwa ajili ya uchumi wako, zitanena kwa sababu ya biashara yako, zitanena kwa ajili ya kanisa. Nataka kwenda kumalizia mwaka, tumebaki tu the third of the year, robo ya mwisho wa mwaka. Sijui Bishop una maono gani, lakini siku ya leo ningeomba kanisa lote liwe connected na mbingu, halafu mbingu inene kwa kila moja, halafu tuone maajabu hapa. Sikia waimbaji wanasema spika zimekuwa za kudodosa. Mimi naona kama kuna maono ya spika hapa, Bishop. Kuna maono ya spika. Ili kanisa linatakiwa liwe na spika za nguvu. Kuna vile spika za minyororo zile, ha? Ukiweka hapo unatundika hapo unatundika hapo. Hawa waimbaji kuna sauti wameficha. Hizo zikitokea utasikia sauti zinalipuka hapa. Bado wamekamatwa. Vijana wangu wa Kongomani, hebu inua mikono. Piga makofi kwa ajili ya hao vijana. Hawa vijana wanapiga mziki lakini bado walisema bado hatujapiga kwenye kufashi yenyewe. Si ndio? Aha. Wanataka mbingu zifunguke. Sema haleluya. Na nyewe watu wa kanisa mkitaka hao wachemke, muwabariki na vyombo. Halafu muone Bwana anatembea namna gani. Nilifika kwenye kanisa moja, sifa zikiwekwa, miujiza inaanza kutembea kwenye sifa tu, kabla hata pastor hajasimama kuomba, kwa sababu Bwana ameketi mahali pa sifa. Sema haleluya. Sema haleluya. Mchana wa leo ninapokwenda kumaliza, inasema bali utafuteni ufalme wa mbinguni na haki zake zote, na mengine mtazidishiwa. Sio mtaongezewa, mtazidishiwa. Multiplication, not addition. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiwa connected na mbingu, utazidishiwa upendo, utazidishiwa maarifa, utazidishiwa uchumi, utazidishiwa maisha, utazidishiwa miaka, utazidishiwa baraka, utazidishiwa, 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 utazidishiwa. Piga makofi, utazidishiwa, utazidishiwa. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako pale. Nilisema siku ya leo ninataka tumuone Bwana. Nimetoa mifano mingi. Mengine ni wakina Isaya walikuwa hawajamuona Bwana kwa sababu hawakuwa heavenly connected. Wengine wameshindwa kumuona Bwana kwa sababu mikono yenu ya utoaji ni mifupi. Wengine mnahitaji miujiza ya kupona, lakini Bwana anataka muujiza wako wa kupona upitie katika utoaji wako. Mchana wa leo ninapokwenda kumuita mtumishi wa Bwana, anapokuja kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba uwe connected.
Uwepo wako Bwana
Inua mikono yako wakati wanatuongoza.
uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami.
Inua mikono yako miwili juu.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako
Bwana,
uwe. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami,
inua mikono. Wewe Bwana,
Bwana
Haleluya, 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 haleluya. Sema neno tu, sema neno tu, sema neno tu, sema neno tu. Kuna kitu Bwana anataka kutenda. Sema neno tu, sema neno la hitaji la moyo wako. Hebu mguse Mungu kwa neno lako, sema kutoka ndani sasa. Kila ambacho umesikia Bwana ananena na wewe, kile ambacho Bwana amekuzungumzia leo hii. Oh, sema neno tu, sema neno tu. Nataka kuomba na mtu ambao amesema neno, mtu ambaye ameweka application zake kwa Mungu, mtu ambaye amejiconnect kwa hitaji lake, amejiconnect kwa kumuita Bwana, amekujiconnect kwa kujiona yeye, ameconnect kwa kuona yeye hafai, kumbe amepotea, kumbe amepotea. Yule ambaye amejihisi anahitaji connect na Bwana, hebu mwambie Bwana mahali ulipo, mahali ulipo tu mwambie Bwana. Nataka kuomba na mtu ambaye amesikia moyo wake amekosa amani kabisa, amekosa amani ndani ya moyo wake, anahisi kuna kitu kinapungukia, anahisi kuna mambo yanamsumbua. Baba, asante. Asante kwa kusumbua mioyo yetu. Asante kwa kusumbua mawazo yetu. Asante kwa kusumbua mawazo yetu na maisha yetu. Baba, asante kwa kutuweka porini muda mrefu. Umetuweka porini ili tukajifunze. Umetuweka nyumbani ili tukajifunze. Sasa Bwana unatuhitaji na sisi tuko tayari kuyatenda mapenzi yako. Tumekubali kubadilika, tumekubali kukutumikia, tumekubali kwa jina la Yesu, tumekubali kwa moto, tumekubali. Haleluya. Nakushukuru Baba, asante kwa neno lako. Sikia kilio cha kila mmoja Mungu, anapotoka hapa umtembelee na umguse. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Pigie Bwana makofi. Amen. Naweza kaa.